Kugusagusa hababitake.
Anaweza kugusa, anaweza tumikisha vidole, anaweza tumikisha ulimi wake, analamba the plate. Yeah, ile kuvimba, saa yenye nakutana na mwanamke ndani, mwanamke anasikia plaisir.
Sasa ile nkamba utaitia sa micro ishashimama ama ikangaliki tu?
Una déjà kamba ukitia ku micro yenye hayashimama, micro itashimama. Juu itaréagir ku plaisir iko nasikia.
Oh. Okay.
Saa yenye nakamata donc mais sio ndo bifanye depuis busubuhi. Pardon, pardon, wewe memisaka ngambo pamba.
Ule wakukunya, ule mwenye atakuwa kunya Viagra.
Manza muziki kwenda ku pardon, pardon. Natindi bino na hopital te.
Ile nkamba, Mama Chloe. Si mwanamke tunakuwa so sensitive. Ile kamba ikikuingia, my God.
Hivyo hakuna no kamba naitosha apres. Ile mistari sasa ndo inakufanya.
Ah, hiyo ni another level.
Plaisir makasi.
Sheni yetu haiko ya watoto, ni ya watu wakubwa.
Unasikia? Mwanze kusema oh sijui ni tia écouteur. Kama unatona hapa mimi na hapa, tia kama écouteur za ka pembeni. Oh, ama mwanamke
Tumerudi kama kawaida. There was vitu vya mingi vilikuwa vinapitikana especially kwangu mie.
Yeah, me too by the way.
Yeah, nilikuwa njo najifungua. Kama mkitazama ma old videos nilikuwa na vimba, nilikuwa nanyonyesha and tusa mtoto hivi ashakuwa miaka 3. So I think I'm good. Mkichwa niko bien, mtoto ashakomala, so I am ready kudémarrer again. Tuko fazi ya mupya, tuko na studio ya mupya, mambo mapya, mwaka mpya. Yeah. Njoni na tukwage na basponsori.
Exactly. We need sponsors. But sponsor.
Baswahili hatukwage na basponsa kama vile bakino wanakuwa na basponsori. Wanakuwa na bamillionaire, unasikia Didi Kinwani, nini ni Eric Mandala.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Benzetu biko na basponsor, lakini ikusa Baswahili hatukwage na bamillionaire na mabilionaire.
Mbona vile?
Yeah, I think we are poor.
Hatuyafika kule. No, we are poor. Oh, we are poor. We are poor.
Yeah, njuu ni vigumu sana kupata
Hata kama maybe pako ba millionaire pako wako na franga me atake bana ni kutupa franga bana.
abaone kama ni vitu vya important.
Maybe kone ya important okay, tunaweza kufanya hapa kakitu, inaweza kuwa ni mafuta unajipakala, rouge à lèvres, makeup.
Yeah. Yeah.
Yeah, and yeah, to advertise, publier.
Tuna advertise, manake tunakufanzia soko, Tunahitaji basponsori njuu ya kufanya kazi iendelee. Njuu kama vile Baswahili wanasemaka, huwezi kuua nchawa na kidole kimoya. Lazima utumikishe mikono mbili.
Yeah.
Partage, mbambie kila Mswahili wote mwenye ni millionnaire na billionaire, wambie kama Da Marcial uko anahitaji sponsor.
Partager, partager. Surtout ile partager ile.
Yes.
Surtout ile partager. Donc soko omoni ngai partager.
The most important thing, tunahitaji ba sponsor, tunahitaji ku advertise ma business za batu, mcontacte mu inbox.
Yeah.
Comme ça tukwe tunafanya business pamoya.
Yeah.
So leo tutaongelea kuhusu macouple. Eske mnakuwa mnaongea, mnakuwa mnaulizana mambo ya important? Njuu watu wengine mnasema kasa, hey, vya biko vya important munani mu couple, but yeah, vitu vya mbaya, vitu vya shetani, vitu vya nini?
Mnasikia haya. Shetani, si unavula nguo mkitanda.
Yeah, vitu vya zambi. Na hiyo vitu vya zambi vile na njoo kwenye si wote tunatokea.
Na njo ehe.
Unaona? So yeah, eske mnaulizanaka, unauliza mwenzako nini unapendaka nikufanzie wakati ya tendo la ndoa?
Voilà.
Njuu tendo la ndoa unaweza lifanya anywhere, haiko tu mchambre, but unamulizaka mwenzako, ulishaikalaka naye, ongee naye, umuulize, chéri, unapendaka nikufanzie nini?
Eni, ehe, mshambre, ehe.
Unapendaka position gani? Unapendaka nikuchemushe vipi?
Lakini hapo napasha muulizane mwe wote wawili na muulizane muko sincere.
Eske munaulizanaka?
Donc kabisa muikale mseme no, Hii wakati ni wakati yangu mi na weye. Be open, mufunguke, muongee, ongea na bwana yako, ongea na bibi yako, ongea na copain yako, ongea na copine yako, ongea na fiancé wako. Donc ujue ni mtu gani endako, eske atani satisfaire niveau sexuel.
Lakini utajua ye, Mama Chloe.
Mais c'est ça, mcommunication utajua.
Hata mcommunication mtu anaweza kulanda seo, mi nafanyaka hivi, nitakupindua, nitakutia yulu, nitakufanya hivi vya bongo.
Yeah, so mufanye mukwe open.
Kumbe sa unafika mchambre,
Ezolala kaka. Ah, hailamuki.
Habitumiki.
Sinjo sasa sifo kujua mukwe open. Ndio la plupart de mariage, la plupart ya ma mariage mi nasikiaga hapa, plupart des problèmes kinasikiaga, unasikia no, unaona même sur TikTok j'ai suivi, unaona oh, mbangala ya bwana haishimami, anapiga anapiga, natonga natwanga, mais hakuna zile sentiment, haiko njo kenye bibi anatafuta.
Lakini ile sentiment mi naonaka sa wanamke bamingi, Mama Chloe, banatafutaka njo ile ya kuongea kwanza, ile banasemaka sema words of affirmation, maanake ku bengine wanapenda touch, mwingine anatafuta matalks. Unaona, lakini mwanamke bamingi tunapendaka ile maongezi kwanza, maki unifanye masikio yangu nipende.
Ehe, banamuke bamingi ya Usiki pako babwana banaikalaka tu ngo
Ile maongezi ile ukishaniambia unanikuta make mishanyoa, you understand?
da Martial pako babwana bamingi, eh? Jua nini, jua nini kwanza de mukimaliza inakuwa tu ni vitu gani?
No, bapapa bamingi wa Kiswahili, eh?
Si useme
Banakoka wakimaliza analala pale, anaanza déjà kungoroma, ajue ayamuliza hata mwanamke kama ulishafika ama huyafika.
juu ni butamu before kulala alimaliza.
Unaona, na hata kama unajua kama mnaoana, eh, mko wa partners, kama mwenzako anafika kileleni utajua, lakini it's like after bo balisha kupata yabo, that's it.
Ayafikaga.
Hakutazame, hataki kukuuliza, unakuta mwenzako wa basi
Kisha we mwanamke unafanya Unabakia unapasha kusema, unapasha kusema na laisse-moi être impoli, mwache mukwe ba impoli, mais tu as umesema kenye unataka, mwambie papa, ok, c'est bon umemaliza, mais pako vitu vingine venye anapasha kufanya, anaweza kukugusa, anaweza kukisa, anaweza kufanya nini juu na wewe umalize.
hapo tafani, unabakia na maquestions mingi mkichwa, ukisema uko impoli.
Il y a beaucoup de choses banaume mnaweza fanya juu mwanamke naye amalize. Habitakiwa aseme mpaka urudie tena mwa hiyo kitendo mara mbili, lakini unaweza kumwambia nifanye nini juu ni kufaire plaisir na wewe umalize, na unavyomfanyia na namaliza. Peut-être que alikuwa anataka karibia kumaliza, mais anaweza kufanya nini?
Anaweza kufanya nini juu mwenzake amalize?
Anaweza maliza.
Kwanza njuu ya nini ye amalize mbele ya mke wake?
Bon, hapo sasa pako wenyewe wanamaliza mbio, ça dépend bwana sa mwana kwa amechoka.
Ah, unajua njo ile kuko ile wakati ya love, kuko wakati ya quickie, make ya mbio mbio, ile mwenzako nalamuka enda kukazi ama alishachoka, you understand? Kila lazima ujue mood ya mwenzako, but most of the time naonaka wanaume wanapenda ile ya quick njuu basifanye hiyo kazi because ile communication hawaitake, hiyo kutumikisha vidole ama kugusagusa habavitake.
Hiyo foreplay, baanze foreplay. Yeah. Anaweza kugusa, anaweza tumikisha vidole, anaweza tumikisha ulimi wake, analamba the plate. Yeah, biko tu vya mingi venye anaweza kufanya, una nani, anaweza kukufanyia massage.
Bantu bamingi wanakwambia hawezi kufanya hiyo nani kukulambula njuu kinywa kyake ni kya kutukuza Mungu, haiko kinywa kya kwenda kule chini.
Oko. Okay.
Na banasema mainfection, abataki kukuwa na mainfection mkinywa.
Hakuna shida da Martial.
Yeah.
Ya kama bibi ko mchafu na mwe wanamke bifo mkwe na propriété moya moya ya hatari.
Hapana, Mama Chloe, normalement mwanamke kule chini you don't expect asema kukwe clean aye, hata kama anakosha ko aye, the moment ile mwanaume anaanza kukuongelesha, anaanza kukugusagusa, unakuta ile mamai inakutoka.
Mais Mama ina kutokaga.
Unaona, na ile mai haiko is not sijue nitaisema aye, but huwezi kusema njuu mai namtoka mwanamke usiende kule chini kumlambula.
Haina harufu. Siwezi nani.
You know?
Sijui maana, sijui mimi nakwambia Damasia, njo venye niko nasema hapa, il faut tuongee kila kitu before tuanzege kwenda kuishi na mtu, uanze kupendana na mtu pendant 10 ans, 15 ans, kisha mnaanza kulia, oh j'ai perdu tous mes 15 ans, kukitu tu kimoya. Il te fait pas plaisir ou bien il te fait pas plaisir. Basi inaishia hapo.
Donc mucomprendre que parler, kuongelea kuhusu sex between you guys biko très important.
It's normal.
Déjà tunafanyaga nous les Africains, nous, bon, je vais dire Est africain, tuko na gisi tunashajifanya kama kuongelea hii sujet c'est un tabou, tu vois.
Ni tabou.
Haiko tabou kuongelea hii sujet, c'est bien, ça éduque. Mariage, c'est pas seulement financièrement, mariage, c'est pas la religion, mariage, c'est pas kuzala tu. Na juu ufike kule kuzala, il faut ufanye hiyo sex. So il faut kwanza sex inakupermettre kwanza, inakuprotéger ku vitu vya mingi, pako ma cancer, pako ma stress, inakusaidia stress, inakusaidia your cells to work very well. Unanisikia? Mwanamke, ma cells kule chini, they don't change. You don't have sex, zile cells za mu vagin zina change. You understand? Au fur et à mesure sa sex ni ya muhimu, inakufanya kwanza una relaxe, inakufanya una relaxe mkichwa, you become someone new.
Unakuta mwanamke mwingine stress ishampita, sura ya kufunga, Haiko kind, eko tu angry all the time.
Ushasirika. Mais oui, Ni ile affection.
Na iko na mwanaume na bwanake anasema they are happy in the marriage.
Yeah, of course, banapasha kupretend.
Utakuwa happy aye kila wakati sura inafunga, energy yako iko tu ya negative.
Haiwezekani, haiwezekani.
It's because you are not getting what you are supposed to get.
Unajua kama une chose est vraie que kama tuko na problème ya mafranga, tuko na problème ya uzazi, tuko na problème ya, bon, famille, kila kitu, mais kama mie na bwanangu tuko na ile amour, affection et le sexe va bien, hivyo matatizo vingine des fois hamuviangalie kama ni vizito. Mi kwenye kwanza hata nibambie kwanza babwana, munapendaga si banamuke tufanye vitu vya mingi, donc nous travaillons beaucoup côté sexuellement, munataka vraiment tu kokote vya kukokota, tunyonge vya kunyonga kila fasi, sijui twende doggy, sijui tufanye hivi, tutie ku plafond, tout ça et
Afu nachukiaga vile vya kusema unaenda na mtu mko ready, ya, bado hayakugusa, bado hayaongea na we mzuri, bado hayakucaresser, anza kuambia déjà, oh, nipatie nyuma, nipatie nyuma.
mais ah, c'est ça. Yeah. Babwana wanakuwa na presse, sijui juani wanakuwa na presse na bonjo.
Banasemaka mwanaume mwenyewe iko na control hakwagi pressé, anajuaka benye anapasha kufanya kwanza avant. Lakini ule mwenye hajue njo anakuwaga pressé, iko kama vile na pupapupa.
Ana presse tu.
Before you know it, basi ashamwanga.
Akotisa kaka, akotisa kaka, puis asili alali na ye lokwa.
Akiingia hata kuingia plus just like that, inaregea. Naanza jiuliza, what is this?
Bon, plaisir mwongeye kenye unataka. Du sexe ziko différent, il y a niveau 1, 2, 3, 4. Niveau 1 ni ile yenye mwe bote bibi na bwana, donc vous ne voulez plus, hamtaki kitu, vitu vya hatari, ni kujilalia mkitanda, bon, missionnaire, papa, mama, position. Donc vous êtes content quoi, muna qui, c'est tout, c'est fini. Niveau 2 que là maintenant il n'y a pas plus de fantaisie. Et fantaisie zinaishia pale quoi. Niveau 3 où là maintenant donc unatamani que tu à ne pas être sur 1 2 mais à être sur 3. Donc mutafute fasi ingine, mutafute donc à la cuisine, tout ça, vitu kama hivyo, mwende mudouche. Ile niveau 4 njo ile ya visazi sasa, mtafungana makamba, sinon C'est là aussi c'est bon, pako vitu wenyewe wanapendaga hiyo vitu, unaona, c'est plus fantasy. Unakutana bwana peut-être anavitaka, unakutana bibi, pako babibi vraiment.
Uniambie mbele ya wakati nju vile vya kukamata mtu kushingo sawa unatafuta kumuua.
Ehe, voilà ça. Jo ukutane mi niko ku niveau 3, wewe uko ku niveau 4. Unakutana bwana anaanza kufunga makamba, anaanza kimbia. Ni niveau yake tu sexuel iko pale. Ye kwake satisfaire, donc anataka ile foreplay, anataka ukue infirmière, uvale kama infirmière, anataka ucheze kama hivyo. Ok, wewe unataka tu d'ici par là, pas chaque jour, mais quand même ata trois fois par semaine. Unaona?
Bakwe banajifungula kuongea.
Mujifungule kuongea.
Njo kama uongee njo ile mnakutana munyumba, mwenzako anaanza ongea, unaanza kumwona kama vile anajua mingi, ni malaya.
Unamublame. Ehe, ni malaya, usiseme kitu. Donc mwanamke asiongee wakati wa mapenzi, donc asimon ya.
Hana droit ya kujiexpress. Yeah.
And Women, if you moan, moan. If he doesn't want you to moan, let him go. Because in ile kumoan, you are expressing yourself, your body is feeling something. It's your happiness. So men that doesn't want that, I don't know. Kingine kitu.
Lakini sasa ile kumoan ile, naonaka watu wamingi wanakuwa wana fake njuu ile kumoan ile unakuta wanaume wanawaza kama "Ah, huyu anafika," kumbe haufiki, wewe uko tu ile vile vya bongo vile.
Ukifeki vinaonekana. Donc wanaume sasa havi. Donc ehe, sa mwanamke il faut muni contacter mu DM. I will teach you how unapasha sasa
Kuvifanya.
kuvifanya.
Okay.
Juu haiko moan ile ulalamike bwana ajue kama unamaliza. Unapasha kudifférencier ya moan, kuna mtu anaanza kukushika na kuna moan kwenye unaanza kusikia butamu na ile moan sasa yenyewe unamaliza.
Unamaliza.
Siko c'est vrai.
Maana kuko trois steps.
Inata iko trois steps. Juu mtu akianza kukushika sio ndo utapiga fuyo ya
Wanamke wengine mtoto anamgusa hivi kaloko.
donc ehe. Sasa huyu ni mwenyewe ashasikia kama vinafurahisha bwana. Sasa ah, si wanapenda kulalamika, acha tu nilalamike. Okay, c'est quelque chose na ni vitu naturel kwa mwanamke mwenyewe asemagi. Kwa mwanamke mwenye asemagi, mais kama uko navyo muwe unasikiaga haupashi kubisema juu mwana peut-être tout ça, unajifunga uko unafunga plaisir yako, binaongezeaga furaha bwa bwana. So kuna uko unasema maneno ya mzuri tena, sio ndo kuko kitu kingine pako ile unaanza kusema maneno, unaanza "Yes we Mungu we sijui na nini." My sister, stop that.
Unaniua, unaniua, unaniumiza.
Ah, maka papa mama alikuwa sema unamuua busubuhi, sema mi siaua mama yako mu DM.
Nitawatilia nani handle ya Mama Chloe pale yulu, mfate mu inbox mumuulize bya deep deep, kwa juu sio vyote mtu napasha ongea mbele ya kamera, lakini mufata wafundishe kwa msa, mufurahishe wa bwana, mfurahishe wa bibi yenu.
Yeah, sio yote tutasema hapa. Babwana, faisez un effort, mufanye effort, mufanye effort mukusema wakati wa mapenzi. Museme. Mwanamke na anataka ajue kama amekufurahisha, unaona? Mwanamke anataka ajue niveau gani yenye uko eko. Gisi ni bitamu, eske aendelee kufanya iko kitu au aache, aendelee kunyonga ubi abiache, afunge migulu asifunge, juu pako gisi unaweza kufunga bassin unasikia butamu, na gisi unaweza achilia unasikia butamu. Donc hivyo vyote kama ucommunique na mie, donc il faut aussi communiquer d'une sorte sexy quoi, unasikia? Ni communication sexy yenye unapasha kuambia mwenzako na tendresse.
Na tendresse ya
Na mkimaliza tutaki ngombe ba mavoix ya mangombe, voix ya ngombe.
Kunapasha kuwa bababa wenye wanafundishaka.
Banakwaga.
I don't know kama Baswahili beko because they seem not to, I don't see them, but unakuta ba English bo bekwako, unakuta kabisa benafundisha banaume gisi ya kucommuniquer na mwanamke, njuu bamingi abajue njo kucommuniquer na mwanamke.
Si, I don't know. They are not teaching, oh.
Unaona, anawaza ile hata mabunyumba mingi kunaisha because of kushinda kucommuniquer na mwanamke. Anawaza ile ya kwamba mnaikala kimya, kila mtu ate ku téléphone, kisha mangari nani usiku anaanza kwambia geuka hivyo tena habinamo, njo unakuta mwanamke hataki tena.
C'est ça.
Unaona.
Mfate mwanamke mdushe, fata mwanako mudushe, unaweza kuanzia hapo, msalon, cuisine, tout ça. Ça dépend na venye, lakini venye mwanamke anataka, sio njo nimesema hapa se mdushe mcuisine, oh, okay, ulande mu landa mwasi na yo mcuisine aanze kukutupa, aanze kukusukuma, oh, mama Chloe sasema se mcuisine.
Muulize.
Non, je dis bien muongee kwanza, ujua anapendaga hivi, apendaga hivi, muongee, soyez ouvert.
Na kuko kitabu moya hivi wanasemaka ni love language.
Unaweza
Ile wanasemaka kuna mwanamke mwenye anapenda maongezi, kuna mwingine anapenda touch, kuna mwingine sio mwanamke tu na wanaume anapenda act of service, manake kumtendea. Akisha vingine kama ni mi nasabu ile buku kabisa ni lazima ni mzuri kuisoma njuu umuulize mwenzako mwi vyote hivi visenki inakuwaga ni five things, mwi vyote visenki wewe unapendaka nini?
Unapenda nini voilà.
Njuu hawezi kwenda kunyuzia maua na mimi napenda njuu maongezi. Unaona?
Sinjo.
Mwanaume anapenda ye kumugusa, wewe uko unaenda kumpigia mabugali mingi mingi. So it's like haujue love language ya mwenzako.
No.
Sinjo, yeah, love language au ijua, ujua anapendaga nini.
Unaona?
Kwa mwanamke mwenyewe apenda hata umpatie hizo franga, anapenda maybe ukie na hiyo ma flowers, hizo fleur, unatoka kukazi unamletea kakado kikwembe, au tu umpatie franga ou bien parfum, au trip wenye diaspora, au kama nataka mwende ku vacances. Donc ye tu na bwana yake juu aone kama tumempatia huyo muda. Surtout nous les femmes, on aime bien kuona kama bwana anakutafutia muda wako wawe peke ke wakuonesha, juu la plupart de femmes, on est là kuonesha mwanamume kama tunamujali, tunabajali sana. Je vais bien dire kila siku unapika, una bon, chunga batoto, nyumba et tout ça, unamservire, una make sure nguo zake zinafuliwa na nini tout ça.
Chunga batoto.
En tout cas Europe ni vizito. Yeah. En Afrique tuko na batumishi, c'est bien.
Lakini najitahidi.
Yeah, il faut kujitahidi. Sasa il faut d'un côté wana na yeye aoneshe appreciation, unaona, kuonyesha kama nakuona, nakupenda, kenya nataka kama ni hayo maua, mafleurs ya franga ndogo sana, ça fait rien kustopper unatoka kukazi ununue hizo fleurs.
Yes, njo ile mnakwambia hii buku lazima baende bakaisome.
Faut kuitafuta sasa.
Nitaitia pale njuu bende bakanini bakasome.
Yeah.
Iko both mu English na mu French na zingine lugha.
Na mu Français.
Ya ukisoma hii utakuwa na ile open conversation ya kumuuliza mwenzako unapendaka nini. Unaona kama mi napendaka langu uniongelesha. Ukishaanza niongelesha mambo matamu, basi akisha unamalizia na act of service, like kama ulipiga una tayarisha hata kaliai, ile kusaidia watoto nini, unaona? So when you combine those things, basi unaniwina, you understand? Lakini kuku mwingine anatafuta njo vitu vingine mwii vitu vitano, unasikia? Lakini kama vile wanakwambia ukitaka nani kuficha siri kwa nani mtu mweusi, weka hiyo mubuku, because we don't like reading.
Yeah, we don't like as you have shown me a book like that.
Yeah, kama unasoma yeah.
Me, I know what I want to. What should I go read?
What do you like?
Me na like what I love, like mi napendaga flowers and traveling, traveling na tuongee maneno mazuri and yeah.
So unaona kama hii words of affirmation, maongezi, act of service, ile kukutendea mazuri, gifts, you understand?
Receiving gifts, yeah.
Kuku ingine quality time, unasikia?
Quality time, yeah. Yeah, that's what I'm saying. So una nani?
Kuku ingine physical touch, mtu anakugusagusa.
Yeah, physical touch, yeah.
So unaona vile vyote vitano, wakenda wanasoma itasaidia. Mwende msome hii kitabu, kabisa utajua benye mke wako anataka, benye bwanako anataka. And as for the extra, unaenda kufanya sasa hii benye Mama Chloe anatuambia hapa, unaanza kupitia mumatendo, mumaongezi, si ndio vile?
Faut yeah, mumaongezi, unabifanya munaongea, unabifanya mumaongezi. Yeah, unajua ni mwanamke gani mwenye uko naye au mwenye unataenda kuona, maybe hamkutanishi, unaachana naye. Ça va pas la peine mwende kujichokesha bure. Ukishajijua utajua who am I looking for. Utajua ni nani unataka sasa mwanaume, kitu gani unataka mwanaume. And express yourself. Mnapaswa poser ma question na mnasikia, msikie mtu akiongea.
Watu wengi tunaongea mingi lakini hatusikie. Huku unaongea na mtu eko anakimbilia kukujibia na bado hayakusikia.
Voilà.
Na kama hauyakomala, unakuwaga ungaliki mwile stage ya hata kama uko mtu mkubwa, mind yako uko kama mtoto ya kusema uko na listen to answer, not listen to understand. Unaona mtu mwenye akili anakuwaga kwanza anasikiliza, unasikia kwenye mwenzako point yake ni nini, njo umujibie kutokana na ile point yenye alikuwa anaongea. Hapana uko unamjibia vitu yenyewe wewe unajifanya kama vile unajua.
Unajua. Merci.
Wengine unasababu
No, ningali nakia na vingine.
kukufazi hivyo ulisema, nakumbuka. Ulisema saa vile si wanamke banakuwaga wanatuoblige tukogote hiyo mabisuti. Kuna kitu kenye wanaume pia nao lazima wafanye wala wanaweza kufanya njuu ya kufurahisha mwanamke.
Mwanamke. Babwana zamani balikuwaga banakamata
Micro.
Micro, micro ya faut tutie mo makode hapa.
Micro yabo, yeah. Tuna use micro njo tunatia kodi msiko mnashituka kwenye mwiko ya.
Juu ya makode ya maTikTok vitu gani visikie kunani. Yeah. Na hii emission tusao kubambia batoto ni ya bakubwa, sio ya batoto.
Ni ya bakubwa, sio ya batoto. Kama uko na batoto etali yo.
Yeah, voilà.
Eh.
Tali yo.
Chaîne yetu haiko ya batoto, ni ya watu wakubwa.
Unasikia? Mwanze kusema oh, sijui ni tia écouteur. Kama unatona hapa mimi na hapa, tia kama écouteur za ka pembeni. Oh, ama banamuke
Tolingi makambo wana te.
S'il te plaît. Donc baka kamata micro bana kunjeko kakamba.
Micro ya mwanaume utie kwa kamba.
Afu inaleta Eh?
Kamba ya soft ama? Ni kamba iko soft ama?
Si kamba kama hata lase, tuseme lase.
Okay.
Ah, si ile kukokota bilumage.
Okay, havina maana.
Tala wacha blague. Bon, banatia hiyo kamba kisha banazungulusha, donc inakuwa ndani ma espace. So si pale après un moment, so unajua ukifunga kamba hivi kumukono, ukifunga kamba kumukono hivi. Nikifunga nikikaza, hapana kukaza sana ukie kushimamisha mamishipa yenu. Ukikaza donc panabakia kama ma espace zenye inavimba. Unaona? Mwili sina réagir inavimba. Ile kuvimba, saa yenyewe nakutana na mwanamke ndani, mwanamke anasikia plaisir.
Sasa ile nkamba utaitia sa micro ishashimama ama ikangali kitu?
Una déjà kamba ukitia ku micro yenye hayashimama, micro itashimama. Itaréagir ku plaisir inasikia.
Oh. Okay.
Saa yenye nakamata donc mais sio ndo bifanye depuis busubuhi. Pardon, pardon, wewe memisaka ngambo pamba.
Ule mwenyewe atakuwa kunya Viagra.
Banza muziki kwenda ku pardon, pardon. Natindi bino na hôpital te. Mwanza donc kama unajua kama unataka kutana na mwenzako iki unataka kumfaire plaisir mwa hiyo façon.
Lakini ile nkamba, Mama Chloe, si mwanamke tunakuwa so sensitive. Ile kamba ikikuingia, my God.
Hivyo hakuna no kamba naitosha après.
Ah, okay.
Unaona idée? Kamba inatoka, anapasha kuitosha.
Ah, asiingie nayo.
Hapana, hata ingia nayo.
Ah, okay.
Après kisha eta zile nani mabumps, ni mabumps, ni madodale.
Oh, yeah.
Voilà, nikisema dodale peut-être comprendre. Ikisha leta zile dodale, unaona mkono kisha leta dodale. Unatoa zile kama pana zinaenda sa binakamata wakati juu bitoke, juu mwili urudie kunani.
Panabakia zile mistari.
Ile mistari sasa ndio inakufanya.
Yeah. Ah, hiyo ni another level.
Plaisir makasi. Another level. Tena mko na propriété kote kuna nani mabal zenu kule. Mko mnasukula, kuna kwa mchafu. Afu mnachange zile nani zabo. Damasiari.
Yeah, ma box.
Mabox.
Yeah.
Solo moko boy. Odeur makasi. En tout cas, non, j'ai attaqué les femmes la dernière fois. Moi, j'ai attaqué les babwana.
Yeah.
Solo. Eza solo. Pakwa odeur ya mapeka huku.
Sema pole pole.
Ni hatari.
Ya micro la iko.
Odeur ya huku. Ya mumi, ya makwapa.
Ya makwapa. Peko makwapa mkinywa huku chini.
Afu ndo anafanyaga hivi. Ase mwanamke alale hivi. Au anakia anakubana hivi. Ah, pardon. Kama unajua kwa kina odeur mzuri, unajua kama usha transpirer fort.
Ndio maana mimi naongelea mingi sana vitu vya kunuka njuu ile mnuko inatuma mtu unakuwa limited ku vitu vyenye ungelifanya.
Déjà, ya déjà total.
Hata gisi ungele express mapenzi unakuwa limited njuu ya ile odeur ile inakufanya roho inanyonga.
Hata kama ungempenda. Oh. Oh, ile odeur mimi, mon Dieu.
Yeah, unapita unasirika.
Unapita nasema mpaka urgence kukazi.
Yeah. Unatoka in the mood.
Ngoja niende, bananiita kukazi, ngoja niende kukazi.
No, mood inaisha.
Na hizo boxer zenu muzifule, muchange boxer.
Kwa bengine wanabakiaga na vile manyoya vya makwapa sema ni vya sexy.
Afu vimanyoa. Unaona bwana mwenye kona vimanyoa hivi.
Ye ule kona nyangula machuma na manyoya.
Afu sasa ni njugwiri. Unajua njugwiri ni nini? Sona hizi naturel, nywele zetu za naturel za nguvu sasa zinaenda zinajikunja kunja hivi zina haviko taa sema ngo ni mapwale na lala hivi.
Ya kinki. Kinki.
Donc uzura njugwiri ndio kisema navisemaga. Mkifua huku natetea kifua mbele saleté moko grave. Na hivi te basi wanamke wengine wanavipendaga. Mais vile vitu Afu huku on dirait nani?
Ai, matungulu ai.
Shamba. Boxer kule nyuma.
Panya ya kuoza.
Pako mstari. Pardon. Maboxer ziko moins cher. Shine ishakuya.
Shine ishafanya vitu vinakuwa vyepesi.
Kisha ukimwambia vile, anza bishabisha, anza kutafuta nani, kukosana na we. Eske mi nanuka?
Mwaka deodorant.
Eske nakuuliza, eske unanisikia mi nanuka?
Ah, unanuka.
Unamaanisha mi nanuka?
Huyo akutane na mie, naambia unanuka.
Wewe unajua uko nanuka, lakini unaangaliki tena uko unauliza question moya moya.
Suis désolée.
Unatafuta tu kukosana.
Pako mashower gel ya wanaume, kama hata hauna franga za kununua parfum, pako mashower gel ya wanaume ya bien. Yenye unaweza unakuwa na odeur mzuri kila siku, afu unaona masoksi zenu sasa. Ezalaka.
Azile ni kazi ya mwanamke, nao unapaswa msaidia.
No, kama una mwanamke.
Yeah, ile unapaswa kujifanya propriété wewe mwenyewe.
No, mpaka unaona anavula masoksi anaweka muviatu, anavula masoksi anaweka muviatu. Kila siku akitaka kuvala anatosha muviatu, masoksi ndio inachomokaka pale sasa. Njo anavala na inakuwa mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Ni buchafu. Merci beaucoup. Je vous aime beaucoup.
Ndio ilikuwa maongezi ya siku ya leo bayama.
Je vous aime beaucoup. Marcial Podcast.
Yeah. Mwendelee kusubscribe, kulike, kushare juu video zikiwe zinafikia wengine, mtakuwa mnatusaidia sana. Kisha msisahabu wasponsori, mujitokeze. Njo vile tunarudi, tulikuwa tushapotea, lakini hivi tunarudia. Mambo ni moto. Until next time, bye.